Asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Plus habari. Alikuwepo hapa Lulu Ali kutuletea habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia idara ya habari maelezo imeeleza kutoa mafunzo kwa watengeneza maudhui mtandaoni jijini Arusha, ikiwa na lengo la kuwajengea uwezo wa watengeneza maudhui katika uzalishaji wa taarifa sahihi, ubunifu wa kidigitali na matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Mafunzo hayo yameongozwa na afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania CPA Nyakaho Nahemba, ambaye amewataka watengeneza maudhui nchini kutumia fursa ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia kazi zao za kidigitali. Aidha, meneja mawasiliano wa Bodi ya Utalii Tanzania Pauline Mkama amewataka washiriki kuiendeleza Tanzania kwa kuonyesha vivutio vya utalii na utamaduni ili kuongeza ushindani wao kimataifa hasa kuelekea AFCON 2027.
Content ivutie. Yani nataka content yangu kila atakaiona avutiwe. Tumekuwa tunaona watu wanajaribu kufanya mpaka close encounters. Unakuta mnyama yuko karibu naye anataka basi walau apige selfie, kitu ambacho ni cha muhimu sana, ambacho kama content creator au wewe kama mtalii pia unapokuwa kule ndani, tunajua unahitaji kutengeneza content nzuri na tunajua unatamani kupata kitu ambacho ni catchy. Yamkini upo kwenye matembezi kwa maana ya walking safari na una askari, basi ni muhimu sana umsikilize askari anakueleza nini.
Sisi watu wa outdoors, kwa sababu katika content kuna aina mbili. Kuna watu ambao wanafanya kutegemea mazingira halisia. Maudhui yangu mengi natengeneza huko kwenye nature, either misituni, mwituni, sababu content, kila kitu ni content. Hata hapa ninavyoongea ni content. Wewe uliyekaa hapo una chat ni content. Ni namna tu ya engo gani unaitumia kuielezea hiyo content yako ili iweze kuwa ni content.
Tuelekee jijini Tanga ambapo klabu ya Coastal Union almaarufu kama Wagosi wa Ndima wametangaza kuachana rasmi na kocha wake mkuu Mohamed Muya kuanzia leo Jumatano Aprili 8, 2026 baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba. Kupitia taarifa iliyotolewa na klabu hiyo, uongozi umemshukuru kocha huyo kwa mchango wake katika kipindi chote alichoiongoza timu hiyo, huku akiahidi kutoa taarifa ya muundo mpya wa benchi la ufundi hivi karibuni. Ingawa sababu rasmi za kuondoka kwake hazijawekwa wazi, matokeo yasiyoridhisha yanaelezwa kuwa chanzo kikuu cha uamuzi huo. Katika michezo 15 aliyosimamia Muya alifanikiwa kupata ushindi mara mbili pekee, sare 7 na kupoteza katika michezo 9. Kwa sasa Coastal Union inashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na pointi 16 baada ya kucheza michezo 18. Kwingineko ni kwamba kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho kati ya wenyeji Mbeya City Purple Nation dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Tanzanite kwa mjini Babati mkoani Manyara. Timu hizo kupitia makocha na manahodha wao wamezungumzia maandalizi yao, ambapo kwa mujibu wa mwanamichezo wetu aliyetuandalia maandalizi ya mchezo Elia Kimani, mchezo utapigwa majira ya saa 10 za jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania.
Wao watakuja kwa confidence kwa sababu wana matokeo mazuri na wana mwendelezo mzuri. Ni timu ambayo haijafungwa bado. Kwa hiyo nafikiri watakuja kwa kujiamini, na sisi tunajua ubora wao. Ni timu ambayo yenye ubora. Yaani ukizungumzia timu tatu au nne zenye ubora Tanzania nayo imo. Unaona? Kwa hiyo inabidi wachezaji wangu wawe smart katika game ya kesho. Mimi mashabiki wa Babati sina mashaka nao. Kwanza niwashukuru, walitusupport vizuri katika michezo iliyopita. Kwa hiyo nawaomba tu waje kwa wingi.
Only 4 days, 2 days ago, and it was very tough against Simba.
Siku mbili zilizopita tumekuwa katika mchezo mgumu kati yetu na Simba Sports Club, na hatutakuwa na mchezo rahisi, lakini muhimu kwetu ni kuhakikisha tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida na kufanya mazoezi mengi ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini pia tunahakikisha tunakuwa imara katika eneo letu la ulinzi.
To stay still strong defensively.
Azam ni kwa kuwaheshimu, na sisi tutaangalia wanakujaje na sisi kuweza kutaka matokeo kwao, kwa sababu ni mchezo muhimu. Tukiangalia table tunahitaji kutoka chini, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunapata matokeo chanya jinsi ya kuchukua pointi tatu kutoka kwa Azam.
Mbeya City ni timu nzuri, Na wachezaji wazuri, na mimi naamini kesho mchezo utakuwa mgumu.
Wafanyabiashara wa Masai Market jijini Arusha wameipongeza serikali kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania kwa kuwapatia mikopo iliyosaidia kuongeza mitaji na kukuza biashara zao. Wakizungumza mkoani humo, wafanyabiashara wa soko hilo wamesema mkopo walioupata umeendelea kuwa chachu ya maendeleo kwa wasanii na wafanyabiashara wanaojihusisha na bidhaa za utamaduni, huku ikichochea ukuaji wa sekta ya ubunifu na kuleta mabadiliko makubwa katika biashara ya maisha kwa familia kiujumla.
Tunashukuru uongozi mzima wa mfuko kwa kutukumbuka watu wa chini ili tuweze kuinuka kutoka hali ndogo na kwenda hali ya juu.
Awali nilikuwa nafanya kazi mwenyewe, lakini sasa hivi nimeongeza watu watano zaidi ambao tunafanya nao kazi na ni vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo nimeondoa ule mzigo wa kukosekana ajira kwa serikali.
Baada ya kupewa milioni 15 nikaiweka yote, nikanunua bidhaa mbalimbali, duka likapendeza. Nikarejesha vizuri kabisa, nikafika kiasi ambacho ninatakiwa tena nichukue hela. Nililipa vizuri mkopo wa kwanza, nikapewa mkopo wa pili.
Kwingineko ni kwamba bingwa wa mashindano ya Karume Cup 2026 ya mchezo wa draft kutoka Tanzania Bara, Saidi Hamis, ameiomba serikali kupitia Wizara ya Michezo kuinua mchezo wa draft kwani una nafasi kubwa ya kuitangaza Tanzania kimataifa. Pia wadau wa mchezo huo wamewaomba wadau wa michezo kupeleka udhamini katika drafti na kuifanya kuwa mchezo ambao utakuwa zaidi nchini kwani ni chanzo cha ajira kwa vijana wengi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Amelitoa ombi hilo baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali wa mashindano ya draft 2026. Sema siri ya ubingwa huo ni mazoezi, nidhamu ya mchezo na kumheshimu mpinzani wake.
Draft sio mchezo wa kuubeza, ni mchezo ambao unapendwa sana na ni michezo kama michezo mingine, hata mimi mwenyewe naupenda sana, ndio maana naucheza kwa juhudi na ahidi kabisa, yani kama draft watalisupport lifike mbali, basi mimi kinara wa kwanza kuitangaza Tanzania yetu.
Naye mshindi wa pili kati ya washiriki 16 waliofika hatua ya fainali amesema ameshika nafasi hiyo baada ya kuzidiwa mbinu na ujanja wa hesabu na maarifa ya mchezo huo.
Mashindano yalikuwa mazuri, nashukuru nimecheza vizuri, ila mwenzangu alikuwa amejiandaa zaidi na akafanikiwa kuondoka na nafasi ya kwanza.
Akikabidhi zawadi mbunge wa jimbo la Fuoni na mwanzilishi wa mashindano hayo Asha Saleh amesema baada ya kuona vipaji sasa ni wakati wa kujipanga kuendeleza mchezo huo.
Lazima mmoja ashindwe. Kwa hiyo tumelipeleka kombe Tanzania Bara, lakini nasie hatukukosa patupu. Tumemuenzi kwa vitendo. Kikombe cha mshindi wa pili tumebakia nacho Fuoni, kimebakia Zanzibar. Tunashukuru. Pia tunaambiwa mchezo huu unachezwa mpaka nje ya Tanzania na makombe yanakuja ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hivi vipaji ni vya kuviendeleza, sio vya kuviacha.
Mashindano hayo ya Karume Cup 2026 yalizishirikisha timu 32 na yaliendeshwa kwa mfumo wa ligi.
Kikosi tulichokuja nacho tulitegemea nafasi ya kwanza na ya pili itoke kwetu.
Kucheza draft na draft umefanyika ndani ya siku mbili na bingwa kapatikana, na kwa kweli sisi tumefaidika wapenzi wa draft.
Makasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa kutoka Zanzibar. Timu ya soka ya Manyoni Sports Center imetawazwa kwa mabingwa wa kombe la Pasaka 2026 katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida baada ya kuibuka kidedea katika mashindano yaliyoshirikisha jumla ya timu 12. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka Manyoni.
Akitoa taarifa ya mashindano hayo yaliyodhaminiwa na diwani wa kata Manyoni mjini Super Stanley Sembe yaliyofikia tamati Aprili 7 mwaka huu, katibu wa chama cha mpira wa miguu Madifa wilaya Manyoni Joshua Msemakweli, pamoja na mambo mengine, akaweka wazi pongezi za Madifa kwa diwani huyo.
Madifa inapenda kukupongeza sana wewe Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Manyoni kwa kukubali kwa mara ya kwanza kuingia madarakani na kuamua kudhamini ligi hii, kwanza kwa kuchangia timu zote 12 zilizoshiriki 25,000, lakini pia kutoa zawadi tulipofika hatua ya robo fainali, kila mechi ulitoa zawadi kwa mchezaji bora.
Akikabidhi zawadi kwa washindi wa mashindano hayo, diwani wa kata Manyoni mjini Stanley Mafanya akawahakikishia washiriki wa mashindano hayo kwamba huo ni mwanzo tu na watarajie mambo mazuri zaidi katika mashindano yajayo ambayo udhamini wake utaendelea.
Na niseme tu kama diwani wenu, huu ni mwanzo, na imani kadri tunavyokwenda Madifa nimemwambia, itafika kipindi tutaandaa ligi ambayo itakuwa ina hadhi zake.
Kwa sababu huu ni mwanzo, na mimi ni diwani bado mpya, bado naendelea kutafuta wadau.
Mashindano hayo yenye udhamini wake wa kwanza tangu kuchaguliwa kwake kuwa mwakilishi wa wananchi wa kata hiyo kwa kipindi cha miaka 5, Super Stanley Sembe akamkabidhi bingwa wa mashindano hayo zawadi ya ng'ombe, huku mshindi wa pili akimkabidhi fedha taslimu shilingi 150,000, wakati mshindi wa tatu akamkabidhi pia fedha taslimu shilingi 75,000. Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante Jumbe Ismail, kiungo mstaarabu, kwa kutujuza taarifa hiyo. Na taarifa hiyo inatuwekea tu kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya iliendelea usiku wa jana kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja tofauti. Katika pambano kubwa lililochezwa katika dimba la Santiago Bernabeu jijini Madrid nchini Hispania, mabingwa wa kihistoria wa Ulaya Real Madrid walikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Bayern Munich. The Bavarians walitangulia kupata bao katika dakika 41 kupitia kwa nyota wake Luis Diaz kabla ya mshambuliaji wao Harry Kane kuongeza bao la pili dakika 46. Kwa upande wa Real Madrid, nyota Kylian Mbappe alifunga bao la kufutia machozi katika dakika ya 74. Katika mchezo mwingine uliopigwa katika dimba la Jose Alvalade jijini Lisboa nchini Ureno, Arsenal walifanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Sporting CP. Bao pekee la mchezo huo lilifungwa katika dakika za nyongeza mwishoni mwa mchezo na nyota raia wa Ujerumani Kai Havertz, akiipa Arsenal faida muhimu kuelekea mchezo wa marudiano. Matokeo hayo yanaifanya Bayern Munich ambao ni mabingwa wa kihistoria wa Bundesliga na Arsenal ambao ni vinara wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza kuwa na mwanzo mzuri katika hatua ya robo fainali, huku macho yote yakielekezwa kwenye michezo ya marudiano itakayochezwa wiki ijayo kujua nani atakayekwenda katika hatua ya nusu fainali. Michuano hiyo itaendelea leo kwa michezo miwili ya robo fainali ambapo FC Barcelona watakuwa nyumbani Spotify Camp Nou kuvaana na Atletico de Madrid, huku mabingwa watetezi PSG watakuwa nyumbani pale Parc des Princes jijini Paris kuvaana na mabingwa mara sita wa Ulaya klabu ya Liverpool. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Asante Kenny Malila kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa kwa umakini wa hali ya juu, huku kubwa zaidi ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo leo pia mechi mbili zitapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Kama kawaida, vijana tunapata nafasi ya kuomba ruhusa kutoka usiku kwenda kutazama mechi. Kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba chetu cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa kisasa wa mpira Eden Bahati, nirejeshe matangazo kwake Lulu Ali kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus.